Na nashukuru Mungu kwa ubali huu. Ninajua ya kwamba kama sio Mungu alikuwa wa upande wetu, alikuwa wa upande wangu, alikuwa kwa upande wa kanisa. Mahali tulipo, ndiposa tuliimba na wana Sunday school. Mahali tumefika, Baba wewe ni Ebeneza. Magonjwa umetuponya, umetutoa katika mambo mengi, na sasa ndiposa tunasema kwa hakika wewe Mungu ni Ebeneza. Katika maishani mwetu hatujaona Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa na utukufu. Mmeambiwa hali ya wakati ya kupaka mafuta, na hakika tunasema ya kwamba ningependa mpate masomo. Bwana apewe sifa. Mimi kama mama hata ninatumiaga umama. Umama anapangaga mambo yake vizuri. Bwana apewe sifa. Kuna wakati hiyo sehemu inafanya kazi, ni kwa sababu mama ni wa mpango. Lazima kwanza niwaelezee, na tutaelezewa na Biblia sisi wote. Bwana apewe sifa. Ndiposa chochote kitakacho kuwa kinafanyika mahala hapa, kila mtu, hata huyu mtoto wa Sunday school kutoka sasa na kuendelea, atakuwa akifahamu watu wanapakwa mafuta na ni ya maana gani, ni ya faida gani. Ni kama ile tulijipaka asubuhi tukang'ara, ni kama ile tunachukua na tunaenda kukamua ng'ombe inatoa maziwa kwa urahisi. Tutajua umuhimu ya anointing oil katika nyumba ya Bwana, katika watu wa Mungu, katika Biblia, tufahamu vizuri. Jambo lingine ni hili, mambo ya kurudishia Mungu shukurani. Bwana apewe sifa, kwa sababu hiyo siku itaandamana na mambo kadhaa. Ya kwanza, hata kurudishia Mungu shukurani, kuwa mtu wa shukurani mbele zake Mungu. Kwa nini Mungu anasema tusiingie katika nyumba yake mikono mitupu? Tunajua ya kwamba ni kwa nini mambo kadhaa tuyaelewe. Ndiposa hata ukikuja na sacrifice, unajua hii ni la jambo hili, na hii ni time, na hii ni thanksgiving. Bwana apewe sifa. Ndio tuelimike sisi wote hali ya mambo ya Mungu, ya mambo yale yatakuwa yakitendeka, ya mambo yale tutajitolea kuyafanya. Tutaifanya kwa sababu imetoka kwa Biblia. Hatutaifanya kwa sababu mchungaji ndio anasemaga ama ni kina nani. Tutaifanya kwa sababu tumeelewa unahitajika kufanya nini. Baba wetu aliye mbinguni alihitaji wewe na maisha yako ya dunia hii uwe ukifanya nini. Kwa hivyo utaelewa vizuri. Ndiposa wakati ule umepatana na lile jambo ama kitu, ama utakaposongwa na mambo katika maishani, utajua unahitajika kuchukua sacrifice ya aina gani, uje naye usimamishe mbele zake Mungu ili ikanushe mambo kadhaa katika maisha yako. Kuna mambo imelipiwa gharama ili wewe ukateseka. Na kwa hivyo hii Biblia itatuambia ni kwa sababu kuna wale wameenda ama imeenda extra miles ili wewe ukataabika, ili wewe ukawa hauna mwelekeo. Kuna mambo yale tunajua na yale hatujui. Na kwa hivyo kuna wakati utasema nimekuja na hii sacrifice, ni kwa sababu ya nyumba yangu, ni kwa sababu ya maisha yangu, ni kwa sababu ya maisha ya watoto wangu, ama jambo lingine fulani. Tuelewe. Bwana apewe sifa. Mimi nilikuwa tu muktasari, hatuko hapo, ili hizo wiki kadhaa tuwe tukielewa, tukifunza hao mambo. Kwa hivyo baada ya hiyo siku hiyo ndio tutakuja na sacrifice. Utakuwa unajua kama kuna pahali unahitaji sacrifice, hapo ndio utajua unatakiwa urudishe shukurani, utakuja na kitu. Wakati huo ndio utapaka mafuta yale itapasua, kama vile Steve huwa anatuimbia, wewe ni Mungu mpasua wa bahari
Haufananishwi,
na kitu kingine.
haufananishwi na kitu kingine.
Amen. Ndio 2024 tupasuliwe mabahari. Bwana apewe sifa. Bahari yako pahali imefungwa, pahali haina, ipasuke, mpasuo wa bahari. Bwana okorwo nĩ kware, aweke guruneti ipasuliwe. Breakthrough za maisha ya mambo yote mazuri, kwa sababu anasema hizi vitu ni vyetu, ni shetani anaimba. Na kwa hivyo sasa tunaziitisha kwa sababu tutajua neno na tulifahamu vizuri. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo ni siku nzuri, ni siku yenye Mungu ameiandaa kwa ajili ya maisha yetu, na akaona vyema mimi na wewe tuwe mahala hapa, na siku njema Mungu wetu ametutengenezea, na ili tuweze kumshukuru na kumuinua. Nataka kuwapa mwelekeo wa mwaka huu. Mtumishi wa Mungu baba yetu walipoangalia katika runinga, mwaka huu ni wa neema na favor. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hizo bahari lazima zitapasuliwa, ni kwa sababu ni mwaka wa neema, utugi mwingi wa Ngai, neema na favor. Pahali huko unakubalika mwaka huu, utapu hiyo, kwa sababu sasa utapendeka, kwa sababu kutoka sasa utaonekana wewe ni wa maana. Bwana apewe sifa. Pahali popote walikuwa na kupuuza, mwaka huu una neema nyingi. Bwana apewe sifa, ili Mungu wetu ajidhihirishe. Kwa hivyo katika kanisa la CFF, mwongozo wetu wa mwaka huu, pahala popote utatembea, jua ya kwamba kuna neema imekuzunguka, kuna neema tele. Hata kama kutakuwa na mabonde, ita ile neema ilitangazwa mwanzo wa mwaka, ita ile favor ilitangazwa mwanzo wa mwaka. Na najua kwa hakika kabla tuvuke mwaka huo mwingine, kila mtu atapasuliwa bahari. Bwana apewe sifa. Nataka kushukuru Mungu ni umbali huu, ni kwa sababu Mungu ni wa ajabu. Ati ya kwamba mwaka mpya hatukutakanyaga mchanga tena. Huu si mkono wa mwanadamu, huu si ujuzi, hii si maarifa, hii siyo fedha. Hapana, kuna wengi wako nazo. Kwa hivyo hii ni mpango, huruma, upendo, neema na mema ya Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa huo muda wa mwaka mmoja nikapigiwa simu na watu wengi wakisema ya kwamba tumeshangaa. Na mimi kila wakati ninawaandikia sifa zote zimrudie Mungu. Nani angeweza kufanya hivyo? Ni nani angeweza kujipa maarifa ama chochote? Hakuna. Kwa hivyo kama kanisa la CFA, msikisikie yeyote anasema jambo kuhusu hili jengo, mahala popote ya kuhusu hili, mwambie na hebu utukufu umrudie huyo Mungu. Ni kwa sababu hata sisi tumejua kwamba Mungu atatenda zaidi ya hayo ametenda. Kwa hivyo tungojee mambo makubwa mwaka huu, ni kwa sababu Mungu wetu ataendelea kututendea. Na kwa hivyo hebu twende kwa ujumbe wetu. Kwa hakika kama vile kiongozi alisema, mnaona wengi hawakuweza kufika, na tunaelewa mambo ya shule vile ilivyo, pengine watu wana shughuli mbalimbali, na hata sisi tulipenda tu, hata siku ya leo bado tuchukue muda mfupi kidogo, na ili pahali mtu alikuwa amebakishia, na tunafanyaga hivyo ndiposa mtu asikatae kuja siku yoyote ya Sabato. Bwana apewe sifa, kwa sababu sisi tunazielewa vizuri hiyo kazi tumepitia. Kwa hivyo kazi ya kusomesha, ya kulea, tumefanya mengi na tunajua hicho kipindi. Kwa hivyo wewe kuja nyumba ya Mungu, kwa sababu kama ni wakati kama tunajua tutakupea nafasi nyingine, uende ukashughulikie. Tafadhali tujaribu kuja mapema mwaka huu na ili tuweze kutenda mambo vyema katika jina la Yesu. Ujumbe wetu wa siku ya leo unasema ya kwamba Mungu anafanya Jambo jipya. Bwana apewe sifa. Si pahali pana neema na favor, si matokeo ni mazuri, ni matokeo ya kufurahisha. Ndiposa ujumbe wetu unasema leo ati Mungu atafanya jambo jipya mwaka huu. Yale mambo ulikuwa nayo last year, hayo yote yafike mwisho. Ni kwa sababu Mungu siyabebe, kwa sababu sasa Mungu anaahidi mwaka huu wa 2024 yeye anatarajia kukufanyia jambo jipya. Bwana apewe sifa. Situmpigie huyu Mungu makofi. Kama anakuambia ya last year, mwaka huu ana mpango na wewe, ana mpango wa kukufanyia jambo jipya. Jambo lingine hujawahi fikiria katika maishani mwako, hujawahi iona, hujawahi fikiria hata kuyaona katika pengine the family ile uko close nayo karibu, lakini Mungu bado anakuahidi mwaka huu wa 2024 anakufanyia jambo jipya. Na hata kama sisi kanisa bado huo ujumbe tunaupokea, tunasema kwa hakika Mungu huu ni wetu. Kama kanisa, Mungu tunakungojea lile jambo jipya unataka kuyatenda. Mungu ukatendea hili kanisa, ukatendea watumishi wako, tunakungojea kwa sababu sisi Baba hatuwezi kwenda mbele yako. Sisi tayari tunataka kuwa tunatembea, ukitoa hii hatua tunaingia Baba, ni kwa sababu sisi hatutaweza. Na kwa hivyo katika neno la Mungu katika Isaia 43 mstari wa 18, wa 18 hadi 20. Isaia 43 18, 43 18 to 20. Bwana apewe sifa. Hizi ni ahadi za Mungu mwaka mpya. Sikia ya kwamba itakuwa yako. Ahadi ya Mungu vile ananena na watu wake mwaka wa 2024 mstari wa 18. Remember not the former things, neither consider the things of old. Behold, I will do a new thing. Now it shall spring forth. Shall you not know it? I will even make a way in the wilderness and a river and rivers in the desert. The beasts of the field shall honor me, the dragons and the owls, because I give waters in the wilderness and rivers in the desert, to give drink to my people, my chosen. Bwana apewe sifa. Hebu tusome na Kiswahili. Msiyakumbuke mambo yaliyopita, wala msitafakari mambo ya zamani. Tazama, nitafanya jambo jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalitambua? Nitafanya njia jangwani na vijito vya maji katika nchi kame. Wanyama wa mwituni wataniheshimu, mbweha na bundi, kwa sababu ninawapatia maji jangwani na vijito katika nchi kame, ili kuwapa watu wangu maji, wale niliowachagua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo neno la Mungu linasema ya kwamba tazama, ninafanya jambo jipya 2024. Bwana apewe sifa. Huyo ni Mungu anasema hivyo. Kumbuka, usikumbuke yale yaliyopita. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ndio tufanyiwe mambo ya 2020, mambo ya 2024. Hili jambo jipya. Nawe kuna jambo unatakiwa kufanya. Bwana apewe sifa. Unatakiwa usahau wale walikuudhi, wale walikufunga jela, wale walikuweka vidonda, wale walikusengenya, wale walikulaani. Usahau hao wote. Ni kwa sababu neno la Mungu linakuamuru usahau yaliyopita.
Usahau mambo ya 2023. Bwana apewe sifa. Dada wetu mgeni, usahau mambo yaliyopita 2023. Ndiposa Mungu amekuelekeza kuja na jambo jipya ya kwamba kutoka sasa mwaka huu wa 2024 nimeamua ya kwamba mimi sasa nitakuwa mtumishi, mwanafunzi wa Yesu, nitamfuata, nitatenda kazi yake. Ni kwa sababu huu ni mwaka anasema yeye atafanya jambo jipya, lakini atafanya jambo jipya kwa wale hawajabebana na mambo ya last year. Bwana apewe sifa. Mambo yale yamefanyika kutoka Januari, mambo yale yamefanyika mpaka mwezi after 6 months ama mpaka December mwaka 2023. Unaambiwa ya kwamba, sikia ya kwamba ni neno linakuamuru ya kwamba usahau yaliyopita. Bwana apewe sifa. Hiyo mambo yalikuwa na uchungu, hayo mambo yalikuwa na kilio, yale mambo ilifanya ujidharau, yale mambo ilifanya wewe hata usikie ya kwamba utamkana Yesu. Unaambiwa sahau yote, usitafakari, hata usitafakari. Neno la Mungu linasema hivi, ati unadugecirie ndugakirie ũguo ũtaranie. Usikae hivyo uanze kutafakari, ati uchukue dakika zako 5 uanze kuchunguza ni kina nani hao walinipea huu uchungu, ni kina nani hao wamenifunga hii jela, ni nini ilifanyika. Ati unaambiwa katika mafikira yako usipate nafasi hiyo ya kutafakari yale mambo. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo siku ya leo sikia ya kwamba kuna sheria ya mwaka 2024 ya kwamba ili Mungu afanye jambo jipya, ameanza na kusema usahau yaliyopita. Bwana apewe sifa. Mambo hayo, ukosefu, shida zile umepatana, njaa, kukosa mavazi ama nini, tazamia Mungu mwaka mpya. Ni kwa sababu yeye ndiyo anasema yeye atafanya jambo jipya katika maishani mwako. Anasema ya kwamba yeye ndiyo atachimbua maji, yeye ndiyo atachimbua visima katika nyikani. Kwa hivyo usiulize atafanya aje, kutawezekana aje. Yeye Mungu mwenyewe ndiye anasema pahala pasipowezekana katika nyikani atachimbua visima. Katika hiyo maisha yako umeonekana wewe, watu wanatazamia, afadhali wewe hata sijui unakaa duniani ukifanya nini, na wewe hakuna kitu unaweza. Kwa ujue ya kwamba Mungu ana njia katika hiyo hali. Wanaona hata wamekwambia, hata wewe unaona kweli ni hivyo, hata wewe umekubaliana na wao, hii jamii yangu hakuna wakati itatokezea, hii jamii yangu ni kama tu tuliumbwa wa shida, hakuna kitu kama hicho. Ndiposa Mungu anasema apewe nafasi, tuwachane na yale yaliyopita maishani mwako. Pengine kumeenda mambo hakika, hata wewe ukitazama mwenendo wa maisha yako unaona ni shida na kilio kitupu, lakini katika kile kilio bado Mungu anajia. Mwaka 2024 anataka kukuchekesha kama vile alichekesha Ana wa Biblia, akampa mtoto akiwa mzee. Hata na wewe ana nafasi hiyo. Kwa hivyo neno la Mungu hata hapa panasema hakuna kile kitu kisichowezekana kwa huyu Mungu. Kwa hivyo usimwekee mipaka, usione hawezi. Tafadhali na waomba, vile tumeambiwa tuwachane na yale tuliyopatana nayo, mauchungu tuliyopatana nao, mamlima ya mambo. Bwana apewe sifa. Hata na mimi ninaambiwa katika ile hali ya maisha yangu, ninawaambia tumelewa katika shida, ninaambiwa nisitafakari. Yangu ni kusema nikimshukuru Mungu. Mungu, nilikuwa hali hii, wazazi wangu walikuwa hali hii, na Mungu mahali tulipo sasa, hakika wewe ni Ebeneza. Bwana apewe sifa. Kama mama yangu anaweza wekelea nyungu hivi bila kutatizika, Bwana ainuliwe. Oke akurugĩre gacai tondũ.
Nĩ kũrĩ oke ũrĩe tondũ nĩ kũrĩ. Mwathani agocwo. Ukule chakula bila mafuta nyumba hiyo. Sasa Mungu aliweka mafuta. Bwana apewe sifa. Aliweka chumvi. Tumekula mara mingi, sijui hata ndio hatukugonjeka, kwa sababu ile chumvi inaambiwa hata hatuna kwa mwili, tuliipata juzi juzi. Bwana apewe sifa. Njeri huyo, Bwana apewe sifa, na watoto wao 8. Na Mungu alikuwa anaona tu wamama mjane, watoto wa mama mjane 8. Tumetumia vyakula bila chumvi. Sijui kama mnajua mboga za ugali zina taste yake bila chumvi, bila mafuta, bila chumvi. Na hizo mboga ni za kutafuta huko Managuke. Vitu vile green zinakulagwa na sijui mbuzi zinaweza kuliwa na mwanadamu. Bwana apewe sifa. Hey, huyo ndio Mungu ninawaambia. Na ndiposa akisema tusahau, hebu tukaribishe kusahau katika maishani mwetu, ili ache afanye jambo jipya. Nawaambia kitu chenye sikusikia mama yangu amekosa ni maombi. Hata ilikuwa inatushusha. Sasa hata hatukukula kitu tamu. Maombi, maombi. Na maombi hayo wacha ikuwe nyingi katika maishani mwenu. Bwana apewe sifa. Kwa sababu masikio ya Mungu huwa inasikia. Hatukujua yule mama mjane, yale maombi yatajibiwa kwa wakati huu. Na hata kufa atagoja mpaka aone matendo yake Mungu. Siku moja tutakuja na yeye. Wale walikuwa, sioni mtu alikuwa siku hiyo, mtakuja mumuone. Bwana apewe sifa. Wacheni tuishi. Kukula shida ama kupatana na shida ama kukosa mavazi isikuwe jambo ati utaibeba kila wakati. Ukiambia ati usahau, na hii inakuwaga yangu, hii hakuna pahali tunaweza fanya hiyo, hapana. Mimi ni mshuhuda yale Mungu anaweza tenda. Najua kuna mshindi. Bwana apewe sifa. Tukiwa tu hapo, kuna mmoja kama wewe na mimi katika Philippians 3:13 na 14. Bwana apewe sifa. Ni kujitia nguvu na kujua ya kwamba wewe mwaka huu wa 2024 ukikosa kumkaribisha Mungu katika maishani mwako, ushinde na yale mambo ya zamani, mambo wewe ndio italemea. Lakini Mungu ana mpango mwema mwaka huu ya kwamba atatimua kizima nyikani, mambo mazuri. Kilio ni cha usiku ya mwaka 2023, lakini asubuhi ni furaha na shangwe. Na kwa hivyo siku yako inakuja kukucha ya furaha na shangwe. Ni katika Philippians 3:13 na 14. Ndugu zangu, sijahesabu kuwa nimekwisha kushika, lakini ninafanya jambo moja, ninasahau mambo yale yaliyopita na kaza mwendo kufikia yale yaliyo mbele. Bwana apewe sifa. Huyu ni Paulo ndugu yetu, anatuongelesha, anatupa nini advice ya vile tutafanya. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu na yeye anajua haikuwa rahisi yale aliyapitia, yale alikutana nayo, lakini kuna jambo moja alijiita mkutano na akasema ya kwamba sijafika, sijakuwa mkamilifu, lakini mambo yale ninataka kufanya ama nimeamua kuyafanya ili niweze kufika mbinguni, ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Katika maisha haya ya dunia hii kuna mambo nitakayofanya. Jambo lile nitafanya kama vile Isaia 43:18 to 20 imesema, mstari wa 18 hiyo tumesoma. Inasema ya kwamba, inaniambia ya kwamba ujiite jina lako, kwa sababu huyu ni Paulo na yeye anasema kile kitu nilisema ama nilifanya, nilijua ya kwamba Biblia inaniambia nisahau yaliyopita. Bwana apewe sifa. Nami kama Paulo nikasikia ya kwamba nitashika lile neno na hakika nilifanyishe kazi, hata kama nilijua ni wewe ulinitukana, hata kama nilijua ulinipangia mipango gani, mimi kama Paulo sina shida na hiyo, ni kwa sababu nikikuangalia mbinguni nitakosekana. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo mimi kama Paulo nikajua ya kwamba jambo lile nitafanya ni kusahau yale yalitendeka, ni kusahau yaliyopita, na ili niweze kuangalia mbele pahali nimeitwa. Bwana apewe sifa. Ili niweze kuangalia mbele, ili niweze kujua Mungu anasema nini, niweze kusikia sauti za Mungu peke yake, niache kusikia hizi sauti za kuambiwa ulifanya hivi na hivi, unatakiwa hivi na hivi, watu wanakuonea hivi na hivi. Wewe ukasema ya kwamba katika 2024 tu kama kanisa, kama mtu binafsi aseme ya kwamba katika sasa maisha hii, kama vile Biblia imeniamuru mimi, nimetendwa mengi, ni kama kukatakatwa sehemu na sehemu, na kwa sababu Mungu wewe ndio unasema mimi nisahau hayo yote, ili uweze kupata nafasi ya kuchimbua visima katika maishani mwangu. Bwana apewe sifa. Utahitaji kushindania na yale mambo yalipita, upoteze haya ya mbinguni, upoteze kuchimbuliwa visima, upoteze kubadilishiwa jina. Bwana apewe sifa. Majina yale tuliitwa yote Mungu akubadilishie ukimpea nafasi. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tutakuwa kama Paulo. Huyu alisema yeye atasahau yaliyopita, atasahau na hata hatadhubutu kufikiria kina nani walisema nini, familia fulani ilisema nini juu ya familia yangu, ama kuliendaje. Wacha hii isiwe your portion. Kitu yoyote discourage, wacha maishani mwako, iwe hutathubutu hata kupewa masikio yako kutega, ingie ndani ya moyo wako, sikia ya kwamba utafanya kama turn round 360 degrees, ukarusha mambo hayo yote ili uanze kwenda step ya mwaka mpya 2024, ukingojea visima zile Mungu atachimbua. Kama ni kazi, sasa endelea kwa hiyo barabara, ukitazamia, ukingoja visima. Kama ni shida mbalimbali, ingia katika hiyo barabara, ndipo hapo ndio visima zinachimbuliwa. Kama umeangalia mbele, wacha kuangalia nyuma. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo ninajua kwamba kama watu wa Mungu hakika mtachukua hiyo hatua. Mtu ajiite mkutano, hakuna mtu hajajeruhiwa. Bwana apewe sifa. Hizo siku ni nyingi, lazima umepatana na kitu imekutia nini uchungu ndani ya moyo wako, umelia, umetafakari mambo ya uchungu, ulifanyiwa na ule wako wa karibu, ulifanyiwa na mzazi wako, ulifanyiwa na yule hukutarajia, lakini tayari maji ilimwagika. Kwa hivyo usishinde hapo, amuka na utembee, amuka na uangalie mbele, ili uone visima kimechimbuliwa wapi. Kama yule Hagai alipokuwa katika nyikani, wakati mtoto wake alikuwa karibu kufa, alitazama akaona kisima. Bwana apewe sifa. Lakini kama utakuwa shughuli za kujua nani alikusengenya, nani anaongea, hutatambua kuna kisima Mungu anakuchimbulia ili unywe usife. Kwa hivyo ni uamuke, uachane na yale yaliyopita, hata kama ilikuwa na uchungu aje, sikia ya kwamba utasamehe yote, hata hautayakumbuka, na ili Mungu apate nafasi, ili mizima akichimbua uwe mmoja wa kuchimbuliwa. Yeye anayesema hata wanyama wa angani, hata wao wa mwituni atawachimbulia visima, na hao wanyama watamtukuza. Situwe pamoja na wanyama wale Maishani ya watoto wetu, maishani mwako. Bwana apewe sifa. Hebu akatenda jambo jipya katika maishani mwako, katika jina la Yesu. Ndiposa Paulo na yeye alijua, ukitaka kukosa ufalme wa mbinguni, tazama yaliyopita. Ukitaka kusikia hata huna breakthrough ya maombi ya kuja hata kanisa, unasikia utaregea, ni ukumbuke yaliyopita, kwa sababu hayo inakuwa na muovu shetani. Bwana apewe sifa. Anapeana mtu anampakulia, kumbuka hii, kumbuka hii. Lakini wakati utakata kauli, mimi mambo yaliyofanyika, shetani usiniletee, usinikumbushe, mimi siko hapo. Hata ikipita hivi wapi, shetani, mimi hapo sipo, mimi natazama mbele ili nione mizima hizi. Mungu wetu anasema anaenda kuchimbua mizima, hata wanyama wa mwituni watafurahia vile Mungu atatenda. Na wewe je? Na anasema kwa hakika vile anatupenda. Na kwa hivyo Paulo anasema katika mstari wa 14, natakaza mwendo nakasa mwendo nifikie ile alama ya ushindi iliyowekwa ili nipate tuzo ya mwito mkuu wa Mungu ambao nimeitiwa huku juu mbinguni katika Kristo Yesu. Bwana apewe sifa. I press toward the mark for the prize of the high calling of God in Christ Jesus. Bwana apewe sifa. Ni kukasana. Kwa hivyo sio rahisi, ni kukata kauli ya mwaka uliopita nitaisahau. Na sasa hapa hivi utaweka kama mbio, utakasana, utajikunyata, useme hapana, hakika mimi lazima niendelee, hata kama hii hali iko aje. Hutaikubali ikushinde, hutaikaribisha kama itakuwa hali isiyopendeza. Utasema ya kwamba hata kama ni mvua imenyesha ya aina hii, hata kama ni jua imewaka ya jua ya aina hii, bado mimi nitakasana kwenda ushirika, kwenda katika nyumba ya Mungu. Hata kama kuna ukosefu, nitahakikisha ya kwamba hata kama ni tembo, nitakuwa nikipeleka nyumba ya Mungu. Kwa hivyo shetani, hutanikumbusha yale mateso nimepitia ya ukosefu ya fedha ama nini. Mwaka huu nitasahau yote, nitasahau yaliyopita na niangalie mbele, ni press on. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuna pahali utaenda mkutano yako mwenyewe siku ya leo na useme kama Paulo, mimi nitasahau yaliyopita, nitakasa mwendo ili niweze kufikia kile nimeambiliwa na Mungu. After kushinda hapa duniani, hakika nitaona Mungu, nitaona mkono wa Mungu na nitapata baraka katika jina la Yesu. Tukimalizia, kuna Luke 9:63, mstari moja tu. Uone kwa hakika hakuna njia ile utaweza sema hutasahau yaliyopita, ili kama umeamua ungependa kuendelea mbele na Mungu, uone vile Mungu huwa anatenda. Lazima uwe na mambo yale unatakiwa uyatende. Katika Luke 9:62, Bwana apewe sifa. Yesu akamwambia, mtu yeyote atiaye mkono wake kulima kisha akatazama nyuma haifai kwa ufalme wa Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati wowote, kwa sababu tumeamua tunataka kwenda mbinguni, hakuna wakati tutatazama nyuma, hakuna wakati tutakumbuka yaliyopita. Ni kwa sababu Mungu Yesu anatuambia ya kwamba kama mkulima hatujawahi ona mkulima amechukua jembe, lakini akilima analimaga na nyuma. Bwana apewe sifa. Jembe ukilishika kwa sababu ni safari unaenda, huwa mkulima analima akienda mbele, lakini Hatujawahi ona mkulima ako na jembe, lakini kulima kwake analima na nyuma, anatazama ya nyuma. Haiwezekani. Ndiposa tunaambiwa hivyo ili ujue ni hatari kubwa kuwa unakumbuka yale yako nyuma, yale yalipita 2023. Ni hatari kubwa kwa sababu unapokuwa tazama yale utajikwaa miguu, utaweza hata kama una jembe wakati kuna hatari. Na kwa hivyo ndivyo unaambiwa hakuna yule anaweza shika jembe na aweza kulima akipeleka jembe side ya nyuma. Na kwa hivyo ndiposa tunaambiwa tunaangalia mbele ili tuweze kutazama. Kulima kuzuri, utaona ni nini iko mbele. Hutakata mmea mzuri, ni kwa sababu tayari unatumia lile jembe ukiangalia mbele. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo Mungu ametushughulikia sana, na ili tuweze kufahamu ni kwa nini tutasahau yaliyopita, ni kwa nini hatutajishughulisha na mambo yaliyopita, yale yametuumiza moyo, yale yametuumiza mambo mengi. Ningependa kwenda kusoma neno la Mungu katika Genesis 37 mstari wa 11. Hiyo hadithi mnaijua. Ni yule Yusufu aliyeonewa wivu na nduguze, na kukafika mahali hata wakampangia kumuua, na kwa sababu ya neema ya Mungu, Mungu aliweza kumuokoa. Mungu alichukua kisima. Wakati umepangiwa haya, ndiposa unaambiwa achana na wao yaliyopita, tazamia yale yako mbele, kwa sababu adui watakapokupangia, huyu Mungu atawaona na hakika atakuokoa, na atakapokuokoa hakika utaona ushindi wa Mungu. Na sasa tunataka kuona ndugu yako. Hebu chukua your sister, your brother. Huyu ndugu yetu Yusufu, nduguze walimwonea wivu na wakapanga mipango mibaya sana, lakini kila mmoja anajua hiyo hadithi. Lakini mwisho wa mambo yote, Mungu wetu aliweza kutenda yule Yusufu mambo mema. Alienda mpaka nchi ya ugeni na hata akawa mkubwa, na huku kwa kukawa njaa. Mnajua hiyo historia yote. Nataka kusema nini? Ndugu yako amekupangia mabaya na mpaka mambo mazito sana wamekuweka katika shimo ukufe. Na niona nĩ Njoroge wanyu. Bwana apewe sifa. Niona ni kama huwa unaona ni mtoto ule wa wenyu, brother yako. Wanataka uende mbinguni pia mpango. Bwana apewe sifa. Lakini hata kama hivyo, bado yule Mungu tunasema mambo yake, anasema usahau yaliyopita, bado anachimbua kisima cha wokovu za kuinuliwa za hata kufa, kwa sababu Mungu atashughulikia. Huyo ndio aina ya Mungu anasema katika jangwani anaweza fanya jambo lolote. Hivyo ndivyo alisema, alifanya na Yusufu, alifanya jambo na hakukufa mahala pale. Kwa hivyo safari ikaendelea. Nataka kusema nini? Huyu ndugu yao Yusufu, ule uchungu alikuwa nayo wakati ule walimkuta akiwa mkubwa kama president wa ile nchi, na wamekuja kwa sababu ya njaa, kwa sababu ya shida. Bwana inuliwe. Tarora, mwangalie pahali Mungu anaweza kukuweka. Wale walikuwa wanakunena, wale walikuwa wanasema huwezi, wale walisema nyinyi ni maskini wabaya. Mungu anakuweka pahali. Sasa wanakuja tupe chakula, wanakukuta ni wewe. Lakini ninataka tuone hapo, kwa sababu Yusufu aliambiwa na neno la Mungu ati usahau yale umetendewa, usahau yale nduguze wamekutendea. Na alipofanya hivyo, yeye hakujilipishia, aliwapea vyakula na akawakaribisha. Alipowatambua ni kina hao walikuwa wanakutazama katika lile shimo lina maji, ingia na ukufe, hata watu hawatajua, hutazikwa, hata mazishi haitajulikana. Hao watu Ndio hao sasa wamekukuta State House. Wewe ndio final. Lakini uliambiwa usahau yaliyopita, yale umetendewa, usahau ili Mungu achimbue mizima, hata kama ni uchungu kiasi gani. Na kwa hivyo siku ya leo tutasikia ya kwamba Yusufu wakati huo alipoakazaa mtoto wake wa kwanza, hapo ndipo nilikuwa naenda katika Genesis 41 verse 51. Utaona Yusufu alipata firstborn yake, na alipopata huyo mtoto firstborn ni kwa sababu uchungu aliyekuwa nao na aliweza kuusahau. Na ni Mungu, kwa sababu tunataka kukaribisha Mungu ndani ya mioyo yetu atusaidie kusahau tuliyotendewa mwaka uliopita, na ili tuanze mwamko mpya. Hakika Yusufu akamuita yule mwanawe Manase. Bwana apewe sifa. Alipomuita Manase, Manase ni kusema ni Mungu alinisaidia kusamehe. Kwa hivyo Manase ni kusema kusamehe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo siku ya leo nataka tujipatize, ujiite jina lako na ujiite Manase. Ni kwa sababu hiyo ni mawe imewekelewa ya kusema kusamehe. Yusufu alisikia, kwa hakika lazima niseme, nifanye jambo moja ili nikumbukage. Kwa hakika mnajua hiyo safari, lakini Mungu alinisaidia. Wakati niliwaona, sikuita maaskari wawapeleke mbio mbio, sikusema hao watu wazikwe shimo moja. Ni kwa sababu alikuwa na mamlaka, na ni kwa sababu ni Mungu alimsaidia. Akasema lazima niwe na jambo na nitamuita huyu mtoto wangu wa kwanza Manase. Nitakapokuwa nikimuita nitakumbuka, isipokuwa ni Mungu aliyonifanya nikasahau mambo haya yale walitenda. Hata baba yangu akawa mzee, sikumtunza, sikumfanya yale ningependa. Hao ndio walifanya, lakini nashukuru Mungu kwa sababu sisi wote tutajiita Manase wakati wowote, tusemana tutasahau. Ukipatana na kitu unasema hii, this is not my portion, hii ni Manase, lazima niachane naye na ili nielekee mbele, ningoje vizima zile Mungu atanichimbulia. Bwana apewe sifa. Na hakika mwaka huu tunajua ya kwamba Mungu atatenda hivyo katika maishani mwetu. Hebu tukasimama. Bwana apewe sifa. Tutaenda tutafakari hayo mambo yote, na ili tuone ya kwamba hakika tutasahau. Kama mwamko mpya, tuumbie moyo safi, mioyo yenye kunyenyekea, mioyo itasahau, moyo itaacha uchungu wa kila aina, na ili tuweze kumwona Mungu akichimbua zile visima. Anasema hata ndege wa angani, hata wanyama wa mwituni, hata na wao anawachimbulia visima, ni kwa sababu anawapenda, na hao wanyama watamshukuru. Na hata sisi anasema tumechaguliwa na yeye. Kwa hivyo ana mpango mwema wa kutuchimbulia visima za kila aina. Bwana apewe sifa. Mama Njeri, bado tupeleke na hiyo pambio ili tuumbie moyo safi ya kusamehe, ya kusahau, na ili tungojee visima ili tuweze kutendewa.
Niumbie moyo safi, niumbie